Hassan Msumari, katibu mkuu wa chama cha muziki wa dansi, na kuthibitishia hivyo. Tuache uzushi na uvumi. Mtu anapoumwa ni sehemu ya ibada, tumuombee na yeye. Mzee Kiki amefanya mengi mema. Sasa mtu anapokuwa unatengeneza uvumi ambao una kwanza, yani kwa sababu leo tu dunia leo iko kwenye mitandao mingi, tunawasiliana. Kwa nini utengeneze story ya kumzushia mtu kifo eh? Yule mzee Kiki ni mtu amefika kwenye umri wa miaka 80 na kitu, ni mtu ambaye mtu mzima mpaka leo amedumu kwenye miziki, hajagombana na mtu leo, lakini unashangaa kuumwa kwake yeye tu basi nakuwa mtihani jamani. Mzee Kiki leo
Na labda anaendeleaje na afya kwa hivi sasa?
Mzee Kiki anaendelea na matibabu, maradhi yameingia mengi tu yale, unaona alifanyia operation za pingili zile ambazo za uti wa mgongo nini, anatibiwa na wanaatendi pale Moi, anapata matibabu pale kwenye kituo cha matibabu cha Korea kiko pale tu. Mimi mwenyewe kama katibu mkuu nishashiriki mara kadhaa kumpeleka pale kituo cha Korea Magomeni. Watu tunahangaika na matibabu, yuko hai anaongea, lakini viungo tu ndo vina mtihani. Lakini sasa mtu anamzushia kifo, unataka kumfanya apaniki. Story hizo ni familia yake inasikitika sana, simu nyingi wanapokea kutoka sehemu mbalimbali.